Pendwa tazamaji kwenye channel yako ipendayo Ex Imam TV, niko hapa na rafiki yangu, naomba tumsikilize jina ndipo tuanze mkorando mzima. Mimi naitwa Ismail Mkristo, mhubiri wa Injili. Unaitwa nani?
Ali Salim, mimi ni Muislamu.
Anaitwa Ali Salim. Ali Salim, unasema wewe ni Muislamu
Mimi ni Muislamu halisi kabisa.
kwa kuzaliwa ama ulifanya kusilimishwa?
Nilisilimishwa.
Ah, hapo ni pazuri, tunaanzia hapa hapo. Kwa hivyo wewe ulizaliwa katika dini gani? Jamani, tunaanza na Ali, hatuna haraka. Kumbuka ni Injili Mtaani, rafiki yangu tena yeye amekula vizuri kuliko mie, lakini amenipa muda wake. Ali Salim, nakuomba kwa hisani yako, hata usiwe na wasiwasi, usiwe na uoga wote. Hii channel hii inaitwa Ex Imam TV kwenye YouTube. Watu wengi watakutazama, watauliza maswali. Wewe ulizaliwa katika dini gani?
Dini ya Kikristo.
Wewe ulikuwa ni Mkristo.
Babangu alikuwa pastor, yeah.
Ehe, babako alikuwa ni pasta
Yes.
na ukazaliwa katika Ukristo.
Akazaliwa katika Ukristo, yeah. Babangu alikuwa pastor na alikuwa ni Mkristo.
Ukisema alikuwa, ina maana pia kasilimu.
Alikuwa ni pastor, yeah. Mimi ndo alislimu.
Wewe ndio ulisilimu.
Yeah.
Mlizaliwa ngapi?
Tuko watu wanane.
Katika hao watoto wanane, wewe ndio Muislamu tu ama wote walisilimu?
Waislamu ni watatu.
Waislamu ni watatu. Aliyetangulia kusilimu kwenu ni nani?
Ni mimi.
Ukawavuta wengine.
Yeah.
Umeoa?
Kuna bibi na mtoto mmoja.
Wote ni Waislamu.
Wote ni Waislamu.
Ah, sasa hapo tumemaliza. Namba 2. Babako alikuwa ni pasta.
Yes, yeah.
Ukaja ukasilimu.
Na mimi mwenyewe nilipenda Uislamu.
Wewe mwenyewe ulipenda Uislamu.
Sikulazimishwa, aliamua ni slimu.
Uliamua kusilimu.
Yeah.
Sasa hapa kwa kupenda Uislamu, utaniwia radhi Ali, ni kitu gani kilichokufanya ukaupenda Uislamu?
Mimi mwenyewe
Mtazamaji anataka kujua kitu gani?
nilipenda Uislamu kwa sababu hakuna dini mbaya, lakini unaona afadhali uwe Muislamu.
Hebu nukta kidogo, hakuna dini mbaya, lakini uliona wewe Muislamu.
Niliona niwe Muislamu, yeah.
Hakuna kilichokuvutia.
Mimi mwenyewe nilipenda Uislamu, venye watu wanaswali asubuhi, mchana, jioni.
Sasa hapo vitendo gani vile vilivyokuvutia? Kuswali.
Kuswali, kufunga hivyo, kuomba dua zangu kama nalala hivyo.
Aha. Wakati ulipokuwa Mkristo na babako ni pasta, hakuwahi kukufundisha kwamba ndani ya Biblia pia kuna kuomba, kuna kufanya mambo yote ambayo hata zaidi kuliko Waislamu? Hakuwahi kukwambia?
Mambo yote alikuwa kulikuwa kuna Sunday school, lakini mimi nikamwambia baba, wewe chagulia dini, dini nachagua mimi mwenyewe kupenda kwa. Si babangu awe Mkristo na mimi niwe Mkristo, hapana. Hiyo haiendi hivyo. Ijapokuwa alisema mtoto wa nyoka ni nyoka, lakini mimi niliamua niwe Muislamu, niwe Muislamu, yes.
Muislamu. Kwa hivyo unasema miongoni mwa aliyokuvutia kusilimu wala swali swala tano.
Mimi nilipenda Uislamu, yani roho yangu ilipenda tu Uislamu. Hata nikienda nyumbani ni kesi ambao ni ulikubali kuwa Muislamu. Kaambia unichagulia dini, roho yangu ilipenda Uislamu, niko kwa roho yangu. Yes.
Tangu uingie katika Uislamu miaka mingapi ukikumbuka Ali?
Tangu niingie kwa Uislamu niliingia tangu kuwa na miaka 16.
Ulikuwa na miaka 16.
Nikiingia kwenye Uislamu. Na sasa niko na 28.
28.
Yes.
Kwa hivyo umekaa hivi.
Nimekaa.
Wakati ulipoingia katika Uislamu umebahatika ukapata ustadhi, shekhe, maalimu, imamu akakufundisha Uislamu, ama imekuwa kuwa vipi hapo?
Mimi shaka na maimamu tunashauriana dini atakwenda hivi, mimi ndio yako wewe hivi hivyo.
Amewahi kukufundisha Uislamu?
Usiwe mambo haya hayafai, fuata hivi hivyo, unafuata dini kuswali, tem Ramadhani kufunga, alhamdulillah.
Wewe unajua kuswali?
Najua kuswali, kwani kwa sijui mimi Muislamu.
Asante sana. Kwa siku inatakikana Muislamu aswali swala ngapi?
Mimi wanaendelea swala saa 11 ya saa 7 na saa 12 na saa 2.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Uislamu ndio nataka kujua, inafahamu swali swala ngapi kwa siku? Ali, kamera hii inakuona.
Mimi huwa naenda saa nyingine siendi. Huwa ni swala ngapi?
Mimi sijasema je, una swali zote? Zipo zile swala.
Si swali zote, huwa saa ingine niko busy, huwa narukisha.
Sawa sawa Ali, ni ngapi zinatakikana swali? Yaani kwamba katika Uislamu ziko zile arkani, nguzo. Tuko pamoja? Zinaitwa arkan al-Islam, nguzo za Kiislamu 55.
Huwa naswali mara 4 kwa siku.
Unaswali mara 4 kwa siku.
Ile asubuhi, mchana, jioni, saa 12 na ile ya saa 2.
Lakini swala zinazotakikana kwa Muislamu ni ngapi haswa?
Sasa katika Uislamu huwa ni swala 4 kwa siku.
Yaani swala zinatakikana katika Muislamu, Ali anasema ni ngapi?
Nne.
Ni nne.
Na zile naswali mimi ni nne.
Kwa hivyo zile ambazo zinafaa kwa Muislamu kuzikamata, kuzishika ni nne. Muislamu akiswali swala nne amekuwa Muislamu kamili kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe vile unazikamata zile swala nne, basi wewe ni Muislamu kamili.
Mimi ni Muislamu.
Asante, tutoke hapa. Jamani, Ali anasema ukiswali swala katika Uislamu ni nne, sio tano. Haya, sawa sawa. Swali lingine tunaendelea Ali. Ndani ya swala kuna maneno, kuna sura za kusomwa, kuna dua za kutamkwa. Je, imam, shekhe? Mimi ndio naongea hapa. Mbona unaangalia kando? Mbona wanivunja moyo? Iye, shekhe amewahi kukufundisha kwamba ndani ya swala kuna vitu vinafaa kusomwa, kufanya hivi, kwa hizo swala nne hizo?
Sijafundishwa hizo.
Hujafundishwa.
Yes.
Sasa wakati unapokwenda kuswali, huwa unaswali vipi na hujafundishwa?
Kuswali sina, hata kama hujui kuswali utapata wenzako vile wanafanya. Uenda watawada, uenda kuswali hivyo.
Unafanya? Kwa hivyo unatawadha na unaenda kuswali.
Yes.
Sasa kama hujui yale maneno ya kusema ndani ya swala, unasimama tu na kwenda chini na kurudi, ama unafanyaje?
Kuswali ni kuswali ndugu yangu. Wewe sasa kuwa hujui kitu lakini kuna mwenzako anafanya na ukashika.
Kwa hivyo wewe unakwenda unatawadha, ukishatawadha unaingia msikitini, ukishaingia msikitini si lazima ujue chochote.
Unaingia unaswali. Yeah.
Yaani si lazima ujue kutamke.
Lazima ujue, lazima ufundishwe fundishwe. Kama utafuatilia ndo utajua mambo mengi.
Sawa, maana umekaa muda mrefu, umefundisha maneno gani machache yale kusema kwenye swala? Maana machache tu.
Sasa unajua mimi nikienda kuswali huwa siongei mbele, nasema waweza kusema kindani ndani, si lazima useme mtu akisikia.
Ndio, kindani ndani hata mimi nakubali. Lakini mfano kuna hadithi moja katika Uislamu nasema la salata lahu man lam yaqra'u bi Fatiha alkitab, kama sijaisokosea.
Yes, nakusikia.
Yoyote ambaye hatasoma sura al-Fatiha katika swala, huyo swala yake ni mbaya, haitakubalika. Je, maneno kama hayo umewahi kuyasikia?
Nishasikia, ni kweli.
Hiyo swala, hiyo sura al-Fatiha unaijua?
Najua kidogo.
Hebu tujaribu jameni, jaribu tu, hamna tatizo Ali, jaribu tu, hata kama ni aya moja, hata kama ni aya moja. Tuko na Ali Muislamu, alisilimu akiwa na miaka 16. Hebu jaribu.
Hayo sijui.
Hujui kabisa hata kwanza.
Hiyo sijui.
Hebu tusome sote wawili basi. Bismillah.
Aleti. Bismillahirrahmanirrahim.
Endelea.
Alhamdulillah. Endelea.
Umemalizia hapo. Kwa hivyo hapo ndo mwisho wako. Yaani ukienda katika swala Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah basi.
Sasa endelea kwa kwingine mbele.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yes, ndio hiyo.
Sasa mimi tufanye hivi, mimi nasoma aya moja, wewe unasoma ya pili. Si ni kweli jamani? Tunaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim. Mbona unasukumia microphone bwana?
Maliki yawmiddin.
Subiri. Mbona wewe mwambie, subiri kwa hapo nitakuita. Maliki yaumi, ushaambiwa Maliki yaumi.
Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wewe unasoma ya kwako, mimi nimesoma ya kwangu, wewe unasoma ya kwako. Yaani wewe anamsai Ali kwa hivyo tuseme hii sura hujaikamata yote.
Ni sawa. Sijakamata yote, siko baya.
Mimi sikuhoji kwa ubaya wala si yes, nataka kufahamu lengo la kukuhoji na kukuuza rafiki yangu Ali.
Sijashika yani. Sijashika. Ni kweli. Kweli, ni kweli.
Tangu ingie katika Uislamu umesema uliupenda na kuna vitu vya lazima uvijue na unaonekana hujavihifadhi, na umesema katika Uislamu ni swala nne, ukiziswali basi Uislamu umekamilika, si ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Yes, yeah.
Je, tutoke huko wakati mwezi wa Ramadhani unakaribia.
Sawa.
Leo nafikiri tarehe 17, nafikiri Shaaban, nafikiri Shaaban. Mwezi wa tatu tarehe 20 na kitu unaanza kufunga Ramadhani. Je, huo unafunga?
Naona nafunga.
Unafunga?
Nafunga.
Unafunga.
Yes.
Sheria za kufunga unazijua?
Na najua kufunga.
Hapa kuna mawili, tumemalizana mambo ya swala na sura al-Fatiha, tunamalizia na kipengele cha kufunga. Lakini amesema anafunga. Huko tusiende zaidi. Mkimalizia na Ali, rafiki yangu mpendwa, Wakati hujauhama Ukristo, hiyo nataka tumalize, ndio swali langu la msingi.
Sawa. Aha.
Je, kando na kwamba babako alikuwa ama ni pastor, I don't know kama yuko hai, maana alikufa, maana amesikia umetumia past tense.
Alikufa.
Wakati ukihama Ukristo, hujauhama, ulikuwa umewahi kusoma Biblia ama uliuhama tu kabla hujasoma Biblia popote pale?
Sikulisoma Biblia kwa sababu ilikuwa roho yangu iko kwa Kristo.
Kwa hivyo hata ukusoma Biblia.
Singeweza kusoma, sikusoma.
Kwa hivyo ulipohama Ukristo ulikuwa hujasoma Biblia, na baba alikuwa hakufundisha chochote katika Biblia,
Nilikuwa sijasoma Biblia, yes. Ndio nilikuwa sipendi Ukristo.
na pale ulipokuwa unaenda Sunday school ulikuwa unafundishwa nini?
Nilikuwa siendi Sunday school mimi.
Kwa hivyo wewe, na maana babako alikuwa ni pastor, lakini hukuwahi kwenda kanisani.
Sikuwahi kwenda kanisa, nilikuwa sipendi yani. Kuna ile kitu wewe mwenyewe upendi.
Sasa nimekuelewa. Kwa ufupi, hukuwa Mkristo
Sikuwa Mkristo. Mimi niliamua dini yangu ni Uislamu.
ulipokuwa na akili zako.
Hiyo kitu ndo nilipenda mimi mwenyewe. Juu babangu aliteta pia kusema kwa nini mimi ni pastor naenda kwa Muislamu, kaambia usinichagulia.
Sawa sawa. Sasa swali, hukuujua Ukristo, una haki. Sisi Wakristo hatulazimishe mtu, lakini umeingia katika Uislamu miaka umekaa umri wako wote hujausoma Uislamu, unaona kuna hasara ama kuna faida?
Yes. Ni kweli. Ni kweli. Faida iko kwa sababu dini naifuata vizuri, hakuna masuala mengine siyajui. Kwa hivyo siwezi sema haina faida. Ina faida kwangu. Si ndio niliamua kaingia kwa Uislamu.
Sasa katika faida ambayo nakuelezea ni hivi na hasara yake. Katika Uislamu wamesema wanaswali swala nne, lakini katika Uislamu swala ni tano.
Ndio hivyo, mimi nakwambia na swali nne. Najua ni tano, nakwambia na swali nne kwa sababu ya time yangu.
Sawa sawa. Katika hapa hapa kuswali nne kuna hadithi ya Muhammad, unamjua Muhammad, si mtume wenu wa Kiislamu? Anasema hivi, si maneno yangu, man taraka swala faqad kafara, mtu akiacha kuswali ameshakuwa kafiri.
Ni kweli.
Unakubali?
Nakubali.
Sasa wewe unaposwali swala nne ukaacha kuswali tano, wewe unakuwa Muislamu, ushakuwa kafiri?
Mkafiri.
Kwa hivyo wewe ni Muislamu ni kafiri?
Mimi ni Muislamu.
Hebu nirudie kidogo. Jamani, hali mzuri nampata. Muhammad anasema man taraka swala faqad kafara, ukiacha kuswali wewe ni kafiri.
Wewe ni kafiri. Yes, nakuelewa.
Katika Uislamu lazima uswali khamsa salawat. Swala ngapi?
Tano.
Tano. Ukikosa moja wewe umekuwa kafiri.
Nakosa muda kwa sababu ya muda pia boss. Siku kwa hiyo kukosa kwa kupenda kwangu. Ramadhani anafuata zote tano.
Katika Uislamu, katika swala hakuna cha muda, hakuna cha nini?
Cha muda.
Lazima uswali ngapi?
Tano.
Sasa wewe vile una swali nne ukaacha moja, wewe ni Muislamu ama ni kafiri?
Mkafiri.
Kwa hivyo unakubali wewe ni kafiri?
Nakubali. Nilikuwa sijui.
Kafiri akifa anaenda wapi?
Kwa moto.
Sasa wewe unaenda wapi?
Kwa moto. Atafanyaje?
Inatosha. Naambiwa jameni, na asante sana, asante jameni, naambiwa tumemalizana na Ali, amejibu maswali yangu. Na jameni mtazamaji, umemsikia Ali majibu amejibu, naambiwa na mwenye cameraman nisiendelee, na mimi nimetii. Msikiza Ali siku nyingine. Mungu akubariki sana Ali. Mimi nakuombea urudi katika zizi la Yesu Kristo aliye hayo. Hii ni Ex Imam TV. Usikose kutazama na kusubscribe tafadhali popote ulipo. Barikiwe sana.